Mwanangu, kumbe umekaa huko.
Wewe shangazi.
Mimi nakutafuta huko nyuma, kumbe uko hapa.
Aka nimekaa hapa naangalia Instagram.
Shamaliza usafi huko ndani.
Nimefanya usafi, nimemaliza, nimedeki, nimeosha vyombo, nimeenda kuoga na kusema nikae hapa.
Chai huko ishabandikwa kweli?
Ah, chai sijabandika kwa sababu hujanipa hela vitafunio sasa.
Sasa unapika chai unajaza kwenye chupa alafu ukiamka tunakuja kununua vitafunio. Haya mama, nimeshaandaa huko ila vitafunio.
Haya. Alafu shangazi, unajua nilikuwa nimekaa hapa nikasema subiri nitakaa na shangazi niongee naye.
Ehe.
Yule Mwajuma mtoto wa mzee Kilaka pale.
Namjua.
Ehe, anaolewa mwezi wa kwanza tarehe 30.
Lini?
Sasa ndo nikasema we acha.
Wenye bahati zao hao Asia.
Sasa nikasema nimwite shangazi niongee naye. Nilikuwa nataka naomba unipe hela nikanunue kijora na hela kununua zawadi ili siku ya harusi na mimi siende kupata aibu.
Kila siku shangazi hela mchango. Na wewe lini mchango wako kukuchangia wengine?
Hata shangazi zangu si wanaolewa sasa nitaacha kuwatunza tena.
Na wewe sawa wanaolewa. Wewe unaolewa lini? Kila siku wavalia wenzio vijora. Kila siku wewe kuolewa wenzio kuserebuka harusi za wenzio. Na mimi shangazi yako nitaserebuka lini za shughuli yako? Sio nakwambia unaangalia kucha, unaangalie mimi naye kwambia shangazi yako.
Shangazi usijali, kwa sababu ndoa inakuja tu Mwenyezi Mungu mwenyewe anapoamua kukujalia mume. Unapata mume unaolewa, na mimi sijakata tamaa. Ipo siku nitapata mume wangu nitaolewa.
Usifanye masiara.
Lakini shangazi, mimi sinajitunza, kwani mimi nahangaika, mimi si nipo najitunza.
Unajitunza na utakapopata ujauzito hapa hautakaa kwangu. Tunaelewana Asia? Na kiburi chako hicho na jeuri yako hatutaelewana. Wewe mimi nikwambia uangalie huko pembeni, angalia mimi shangazi yako naye kwambia.
Yaani wewe
Utaolewa lini? Kila siku Asia, unapoendea umri unakwenda.
shangazi, wewe kila siku wewe kazi yako kuniombea mabaya tu, kuniombea mabaya baada ya kuniombea heri.
Nikwambie, nakwambia mabaya yapi? Yapi kukuombea kuolewa ndio mabaya? Dua baya hiyo.
Sasa hizo mimba sasa unavyoniambia nitapata mimba.
Mimi wanaume wangapi nawaona wanakuja na wakataa Asia. Kuombea dua Mwenyezi Mungu akubariki Asia, niletee na mimi mchumba na mimi mchango nayo changa kwa wenzangu anirudishie.
Basi usijali, mimi na imani siku ikifika nitaolewa.
Basi tuseme amina, tusubiri hizo baraka za Mwenyezi Mungu.
Shangazi.
Haya.
Basi ngoja niende nikachemshe chai.
Haya, kabandike chai.
Vipi?
Safi vipi?
Unapapenda?
Nimepapenda pazuri afu pametulia.
Ni kweli pametulia, hamna movement ya watu wengi, kelele. Kwa hiyo unaweza kukaa na mtu mkazungumza mambo yenu kwa utulivu kabisa.
Unajua? Nimekaa nimejifikiria nyumbani, nikasema da, watu mimi nitafute mpenzi wangu nikae naye, nitaongea naye. Mpaka hivi leo sioni hata dalili wala chembe. Yaani ile kuona labda unaamsha amsha kwa kwamba labda umpeleke barua ufanye hivi, sioni.
Asia, naomba unipe muda, ile jambo litakuwa. Hakuna mtu asiyependa ndoa. Hata dini zinasema hivyo.
Yaani shangazi amekuwa ananisumbua kila kukicha. Yaani mimi nikiamka tu asubuhi, nikimaliza kazi akikuona yeye Asia yeye, utaolewa unajua sisi wa. Yeye Asia yeye, utaolewa lini? Asia wenzako wanaolewa hapa mtaani, sijui nani ya shule kaolewa, sijui hadi kwa kwani imeshakuwa kama ndo nyimbo. Kwa hiyo yaani mimi nabaki tu kumwambia shangazi, subiria, kwa sababu ndoa anapanga Mwenyezi Mungu.
Isikupe shida na hizo kelele za shangazi zizoe, kwa sababu watu wanaweza kukaa miaka. Sasa sisi tuna muda mfupi sana. Mimi nimeshakwambia nitakuoa, hiyo ndo ahadi yangu. Hawa watu wazima wakizi umri ikienda sana wanakuwa kama watoto.
Kwa sababu kwenda kukutambulisha hivi naogopa, si unajua mila zetu na kwetu pale paliposhuka dini. Sasa nikwambie kitu ili nijiamini, basi nivalishe hata engagement ring basi mpenzi wangu kidogo, yani niwe na ile
Kizingiti mwendo wanasema speed governor.
watu kwa wasikie tu.
Sasa mimi hiyo siifanyi kwa sasa. Siku ya ndoa namaliza kila kitu.
Nakwambia hivi, au majirani wanaokaa kazi kunisema kila siku watajibeba.
Ndio jiandae.
Hala, nitajishaua.
Shughuli inakuja.
Mpenzi wangu, lakini si unajua ninavyokupenda, maana yake hapa nilipo silali. Yaani ni kila upo kichwani, ni kila yani kila wakati nipo kata.
Ndio maana sasa wewe hata ukilala kigeuka Fahadi.
Yaani hapa mpenzi wangu wewe mzuri.
Hapa mtaani kote hapa madada wanakumezea mate, mimi mwenyewe mpaka sina taabani.
Wacha wewe.
Yaani kikama haja achukuliwi yule muda wote. Yaani hapa kwanza natamani kama vile inge siku moja tungekaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka kesho yake saa 1 asubuhi.
Tushinde wote.
Tushinde wote, tulale wote, tucheze wote, kila kitu tufanye.
Sasa hilo jambo sasa baada ya ndoa.
Asia mwanangu.
Be shangazi.
Chambua chambua tembea mwanangu tukapike ugali, wanafunzi sasa hivi wanarudi shule.
Sasa shangazi, ngoja chambue haraka hapa niende nikapike.
Kuna barua imekuja ya uchumba. Natakiwa kuijibu. Mimi nimepokea.
Bado kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Yakikaa sawa nitakujibu shangazi.
Mambo gani hayo?
Lakini shangazi, hiyo barua imekuja ghafla.
Eh?
Mimi bado na mambo yangu, bado sijaweka sawa.
Kwani
Ikikaa sawa nitakujibu.
barua imekuja ghafla kivipi? Kwani barua inakujaga mpaka unakuwa umejiandaa umefanya nini? Hujajiandaa nini? Leo hii umepata mchumba, unasubiri tena. Haya, hilo jibu lako lini?
Baada ya miezi miwili hivi mambo yangu yakikaa sawa nitakujibu.
Asia, miezi miwili mwanangu. Asia, kama hutaki kuolewa niambie. Niwarudishie barua yao. Naomba uniambie.
Shangazi, nimesema hivi. Muda tu mfupi nitakuja, suni nitakujibu kwa sababu barua imekuja ghafla.
Hiyo miezi miwili ningojee Asia, ningojee miezi miwili kweli? Watu wameweka barua yao ndani wanangojea hiyo miezi miwili wape jibu. Kitu gani lakini we mtoto wewe? Mbona unanisumbua hivyo Asia? Baacha hiji mara mbili Asia. Mwanake wangapi asubiri kuolewa? Asia, nataka ndani ya siku mbili unipe jibu. Tunaelewana Asia? Leo hii Asia umeshaanza kunifanyia jeuri shangazi yako eh? Kwenye jambo lako la heri eh? Eh? Tumeelewana? Siku mbili. Hivyo hivyo itikia tumboni, lakini nataka jibu siku mbili.
Niambie shoga yangu.
Safi shoga yangu, vipi hali?
Poa za siku.
Safi mzima.
Nzima, uko poa?
Ah, niko poa wapi ndugu yangu? Sina hili wala lile. Hapa unavyoniona shoga yangu, nimechanganyikiwa hadi basi. Si unajua shangazi yangu anavyonichanganya?
Ah, kuchanganya vipi tena?
Wewe kila siku nakwambiaga shangazi yangu yule sio. Si unajua anavyompenda Fahadi. Sasa shangazi anakunitafutia mchumba mwezi huo.
Ah, sasa kutafutiaje mwanaume
Kanikalisha jana, ananiambia hivi, Asia, nimepata mwanaume, amekuja pameleta barua. Umtake, usimtake, lazima atakuoa.
uolewe naye?
Sasa ndo hapo hata sijui nifanyeje. Hivi mdogo wako nikasema ngoja niende kwa Angel nikamwomba ushauri.
Sasa shoga yangu, unasikia? Yule achana naye. Huyo alokutafutia shangazi yako, achana naye, mpige chini.
Mimi naona nitafanya hivyo, wala sivyo mimi nitatoroka nyumbani. Nitaenda kwa Fahadi nitamwambia niweke ndani kila siku nitako humu ndani, yani kila kitu nitakuwa najisaidia humo humo. Wanitafute mpaka akome. Kwa sababu siku hizi kuna zama za kuchaguliwa mwanaume.
Ah, hiyo ilikuwa zamani bwana.
Huyo mwanaume mimi simjui, anatokea wapi?
Eh.
Sijui kazaliwaje. Shangazi tarehe 8 unaolewa. Mwenzangu mimi hata siwezi.
Ule na mwisho wa siku mkashindana inakuwaje?
Umeona? Namsubiria Fahadi jioni nitaenda kwake. Nitakumwambia ndugu yangu zao ndio umenishinda. Mimi hapa ndo nimeshafika, siondoki, shangazi atajua mwenyewe.
Eh, atajua mwenyewe kama kala hela za watu atajua mwenyewe.
Basi poa shoga yangu, sijali wala nini.
Poa mwanangu.
Haya.
Odi. Karibu. Asante. Wifi, karibu. Shikamoo.
Mara jambo.
Jambo, karibu.
Asante, kakako yupo?
Yupo ndani.
Naomba uniitie.
Haya. Anakuja huyo. Haya.
Naona ugeni bila taarifa.
Jana nimekupigia hata hujapokea simu jana usiku.
Jana nimewahi kulala, nilikuwa nimechoka sana.
Wewe siku hizi unalinga wewe. Unalinga kama nini?
Mwanaume analinga bwana.
Ndio.
Sio mimi.
Sasa ndio kuuliza vipi ahadi yetu.
Naam.
Mimi na wewe tumezungumza mambo mengi sana. Lakini pia nilishakuahidi. Kila kitu kipo sawa.
Lakini sasa mimi kule nyumbani shangazi ananisumbua na barua ishaletwa, nataka niolewe na mwanamume mwingine sijampenda.
Mwanaume si ndio mimi sasa au uolewe na nani mwingine?
Ananiambia utakuwa umenipa ahadi hewa. Kila siku tu siku zinaenda tu ndo yenyewe haifungi.
Nisikilize. Hadi nimekupa wewe, nimempa shangazi.
Kwa nini?
Nimekupa wewe. Sasa wewe unisikilize mimi, sio shangazi. Yeye asubiri, yeye asubiri mimi ninapokuoa.
Mpenzi wangu.
Lakini sio mambo yetu yaingilie, sawa?
Lakini unajua jinsi ninavyokupenda, silali hiyo siku na kuwaza tu kila siku.
Wewe unishindi mimi. Ninakupenda sana. Ukija hapa tuongee mambo yetu. Mambo mengine ya barua hayatuhusu sisi. Sawa?
Sasa mimi kule nyumbani nasumbuliwa na shangazi.
Naomba nikalale. Basi nenda kupumzika.
Hapo.
Haya.
Wifi vipi?
Safi.
Mbona unaondoka haraka haraka tena?
Haya, niwe acha tu. Mambo alionifanyia kakaako. Hata simu.
Kakufanya nini tena?
Yaani simuelewi hata kidogo, simuelewi, ananichanganya tu kichwa changu.
Eh.
Kwani si unajua wewe mimi na kakako tuna ameniahidi kunioa. Lakini toka alivyoahidi kunioa mpaka hivi leo ni kesho kesho kutwa kesho kesho kutwa. Yaani hamna hata kinachoendelea. Yaani mpaka hapa unavyoniona sasa hivi nimechanganyikiwa mpaka basi. Na kibaya zaidi shangazi yangu ndo ananisumbua mpaka basi, inamaanisha na barua hivi ninavyokuambia hivi kuna barua imeletwa natakiwa kuolewa. Sasa ndio nakuja kuongea naye. Lakini kila ninapojaribu kumuelewesha mwenzangu hata haelewi wala nini.
Sasa ikakwambia.
Yaani tena nimekuja hapo tena chiniambia mimi sikielewi, mara sijui vile vile, mara wao sijui nisikilize mimi, mara wao mimi naenda kulala. Basi ndio hivyo kila ninapomwambia yaani ni madharau matupu.
Basi sikia nikwambie wifi yangu, wala hata usiwaze. Usijali kabisa, jambo lishafika kwangu. Mimi nitaongea na kaka na imani atanielewa.
Atakuelewa kweli yule?
Atanielewa tu, mimi ndo mdogo wake, atanielewa. Nitaongea naye, nitamfahamisha.
Sijui.
Haya, karibu.
Basi haya, asante.
Haya, pole.
Haya.
Kaondoka.
Kaondoka.
Amekwambia nini?
Yaani kaka, kitu leo alichokifanya sio kizuri. Yaani sio kizuri kabisa.
Sikiliza. Haya mambo ya wakubwa wewe hayakuhusu. Unanielewa?
Yaani hata kama mimi ni mdogo, lakini vitu ambavyo ameniambia yule vimeniingia na vimeniuma.
Sasa nasema havikuhusu na bado mtoto, ishia hapo hapo, usinifuatilie mambo yangu, sawa?
Sasa imagine ingekuwa sasa ni wewe sasa ndio unafanywa vitendo kama hivyo, ungejisikiaje?
Funga mdomo.
Sio vizuri kaka, sio vizuri. Yule binadamu naye. Makubwa.